Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, wakati mwema Jehova umemsimamisha mtumishi wako ni kwa ajili ya neno. Kashuke na nguvu zako, kashuke na moto wako. Tazama Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Fungua moyo wa mtu mahali hapa, fungua nia ya mtu Jehova, weka mawazo yetu mahali hapa, ili tunapolisikia neno lako likaweze kutufungua, likapate kutuponya na likaweze kutuweka huru. Kila roho ya pepo kuchukua mawazo yetu kuyapeleka nje, tunabomoa katika alivyosimama msimamishe, maana ni mwanao tende yaliyo makusudi ya mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba Jehova na kuamini. Amen. Asante.
Mshikeni huyo. Kuna pepo lilikuwa linapinga huyo mtoto asizaliwe. Leo anawekwa wakfu. Hata ukatae, hata ukatae. Shetani huwa ni mjinga. Sasa paka mtoto amezaliwa ndo bado amekasirika. Si ungezuia asizaliwe? Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Hutaki mtoto azaliwe? Leteni microphone hapa. Umemtoa wapi? Umemweka madhabahu yako? Wewe
Nimemweka kwa madhabahu yangu chini ya kitanda.
umemweka kwa madhabahu yako chini ya kitanda. Sasa hiyo yako leo inavunjika. Anawekwa kwa madhabahu ya Mungu iliyo mbele ya nyumba ya Mungu.
Ananiaibisha. Ananiaibisha.
Ehe. Mwingine alikuja karibu amtupe mtoto wake. Akifika hapa akageuka na mwanawe amkimbize. Sasa sikiliza, leo anawekwa wakfu. Mama, hii ni zawadi huwa tunakupa. Ukifika nyumbani ununue maziwa.
Usimuweke.
Nipeni huku huyo mtoto.
Asimushike.
Nimemshika tayari, tayari ninaye mikononi mwangu, nimempakata. Ndiye huyu, ndiye huyu hapa. Kasirika. Haya, wapi ile sadaka ya kumweka wakfu? Shikilia hivyo hivyo, sema Bwana Yesu. Anaitwa nani huyu? Sema Bwana Yesu, siku ya leo nimeleta mtoto huyu Samueli ili awe mikononi mwako, umulinde, uwe naye, akuwe kwa afya na kimo, aje akutumikie maisha yake yote.
Ananiaibisha.
Naja kwako Bwana, nakabidhi mtoto huyu Samueli mikononi mwako. Tazama Bwana, mtoto huyu ulimuleta katika ulimwengu ambao umejaa dhiki na shida na tabu na mateso.
Simuni. Wacha.
Hivyo ninamkabidhi kwako Baba, ukamulinde, ukamtetee, ukamupiganie, akuwe kwa afya na kimo, aje akutumikie. Mapepo kumwandama, weka moto
Soma Yesu.
tangu leo Bwana ukamtetee mtoto huyu, alindwe na maziwa ya mama yake uyatakase, alindwe na utukufu kurudie.
Ndio Bwana. Tete Yesu. Yes. Ndio.
Nimemuweka wakfu mikononi mwako, katika jina la Yesu tumeomba.
Ndio. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Hey!
Haleluya. Inapendeza.
Nenda ukae mama, muombeni huyo aamuke.
Asante Yesu.
Pigia Yesu makofi makubwa. Siku zote mtoto kuzaliwa huwa kuna vita, huwa kuna vita, lakini tunaye Mungu awezaye. Bwana Yesu asifiwe.
Mwombeeni aamke. Kwa kama mnaleta mtoto saa ingine, iweni na sije mkanyakuliwa hapo njiani. Ni Bwana si Bwana? Haya, turudi kwa neno lishaombewa. Kitabu cha Mathayo. Leo nataka niongelee habari ya nyota, nyota zilizoibwa. Mathayo 2 kuanzia 1. Mtoto amekabidhiwa mikononi mwa Bwana. Kwa hivyo tangu sasa hakuna kitu cha kusumbua. Hii madhabahu iliyo chini ya kitanda navunja, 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 navunja.
Onje, onje, onje.
Weka moto.
Choma.
Tangu leo alindwe mtoto yule, asionekane tena kwenye madhabahu hiyo, na jina la Bwana litukuzwe.
Ndiyo.
Alindwe na Mungu katika jina la Yesu. Mama huyu rudisha fahamu zake, akaye akutukuze. Kwa jina la Yesu tumeomba. Akae. Mathayo 2:2. Soma kama umepata.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, mamajusi walitoka mashariki wakiongozwa na nyota. Wakaja wakafika mahali ambapo waliona shaka, wakaingia kwa boma la Herode ili waulizie huenda ako upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia walifika mashariki wakiuliza yuko wapi aliyezaliwa, kwa maana tumeiona nyota yake. Yaani wana ushuhuda wa kuona nyota, lakini tatizo hawakuifuata hiyo nyota mpaka mahali inapotakikana kuwapeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kuuliza uliza, walipoingia Herode ile nyota ikapotea. Ndio maana wakabaki na ushuhuda ya kwamba tumeona nyota yake mashariki, nasi ndio maana tumekuja kusujudia, tumeiona. Kumaanisha hawaioni tena. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wasiwasi wa mtu hufungua mlango wa adui kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi wasiwasi wako hukuletea matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi wamama hawa waliongozwa na nyota, lakini hawakuiamini ile nyota kwamba itawafikisha mahali ambapo mtoto yuko. Ndio maana walipofika mashariki, badala ya kuangalia nyota yaenda wapi, wakaanza kuuliza. Soma tena hapo uliposoma. Hapo hapo.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Nasi tumekuja, lakini wametoka huko kote, mamajusi wamesafiri mpaka kufika mahali pale ambapo nyota ingewaongoza, lakini walipofika katikati ya safari mioyo yao ikavunjika, wakaanza kuona situulize, wakasahau ile nyota. Muulize jirani yako, nyota yako ya kuongoza wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana ni nyota yako itakayokuongoza. Nakumbuka zamani nikiwa kijana, Kule kwetu ulikuwa ukiona dereva basi unaona mtu wa ajabu. Zamani hizo, wacha sahii magari yako mpaka msituni. Zamani hizo ukiona dereva ni mtu wa ajabu sana. Unaangalia unashindwa anafanyaje yule mpaka kile chombo kinatembea. Na mjomba wangu akaambia mtoto wake, hata wewe pia uwe dereva kama mtoto wa shemegi yangu. Lakini nyota yake yule ndugu yetu haikuwa inamuongoza kazi ya udereva. Hapo sasa ndo tofauti inapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ndugu alisomea udereva, na wakati huo ilikuwa kusomea dereva ni 2000. Umesoma umemaliza. Akasoma akamaliza, akachukua cheti akaweka mfukoni, akaenda mjengoni hadi maisha yake yote. Wengine walipata historia kwamba fulani ni dereva. Kwa nini? Ile nyota yake ya asili hakuiangalia inamuongoza wapi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akafuata kitu kingine. Sawa na mamajusi walitoka mashariki kuenda kutafuta alikozaliwa mtoto, na Mungu akaona wana moyo wa kutaka kumuona, akawapa kiongozi, nyota ikawatokezea ikawapeleka. Lakini wakifika mbele mashaka yakaingia, wakaanza kutapatapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo wakaanza kuuliza ako wapi? Kwa maana tumeona nyota yake mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ile nyota waliipotezea njiani kwa sababu ya wasiwasi wao.
Amen.
Nyota yako uliipotezea wapi? Unajua kuna wasichana wengine wakichukua wanasema huyu hana kitu huyu. Wajuaje kama ni akuoe ndo apate kitu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu hana kitu, huyu atanipa nini? Kwani unaolewa upewe pesa? Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani unaolewa ili akupe mali? Bwana Yesu asifiwe. Wajuaje kama nyota yake ni apate mke ndo apate kazi kubwa, ni apate mke ndo afanikiwe, ni apate mume ndo afanikiwe? Nyota yake imepangwa hivyo. Sasa umepata huyo tajiri anakutesa. Alijua tu kule kusema kwa pete hii, kwa pete hii. Akimaliza kuvalisha pete, mlango wa kanisa kwa heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana si wa nyota yako, nyota yako ilikuelekeza vile Mungu alivyoifanya. Ni muhimu kufuata nyota yako inasemaje.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tukija katika ulimwengu huu, kule Ulaya wazungu wanasomesha watoto wao wakiangalia huyo mtoto katika kucheza kwake ana bidii sana kucheza na kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mwafrika anaangalia kwa sababu mtoto wa kanisa ni injinia, wangu pia awe injinia. Kumbe hiyo talanta hana, na hiyo ndo nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia nyingine nyota inaweza kuzimwa kwa njia ya kichawi, maana wamejua kwamba mtoto huyu ana nyota ya mafanikio, ana nyota ya baraka, ana nyota kubwa. Wachawi wanaichukua, wanaizima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unabaki ukihangaika. Basi ndio sababu umeona leo mtoto anawekwa wakfu na kuna wakfu ushafanywa. Si amewekwa tayari madhabahu ya mfunguni.
Yes.
Nyinyi mlikuwa mnajua hiyo. Leo mnajua anawekwa leo, kumbe ashawekwa. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna haja ya kujua mahangaiko nilionayo, je, yanatokana na nini? Huenda nyota yangu imechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota inapochukuliwa, inazimwa ama inafunikwa, unarudi kwa mahangaiko.
Ya kurudishiwa nyota, lakini hupewi nyota. Ukisikia mtu anasema nakupa nyota ni mrongo. Anaitoa wapi? Maana umpacho mtu si uniwo nacho. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Umpacho mtu ni uwe unacho, lakini tuna uwezo wa kukirudisha, maana kimechukuliwa na adui katika ulimwengu wa giza. Na Bwana alitutuma akasema, enendeni mukawafanye wa mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha na yote niliyowafunza nyinyi. Hivyo tuna uwezo wa kumwambia pepo, achilia nyota ya huyu.
Amen.
Lakini hatuna uwezo wa kumupa nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunampa, tumeitoa wapi? Halo, soma hiyo mstari ingine.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Aliposikia hizo habari kwamba kuna mtoto wa ajabu amezaliwa, alianza kufadhaika, akasikitika pamoja na hiyo Yerusalemu yote. Mfalme ni mimi, kumbe kuna mwingine amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafadhaika. Kuna mtu leo anafadhaika kwa sababu anakuona unaenda kufunguliwa.
Amen.
Hey, wale wa mlima wa ndege hawakuja leo. Yule msichana wetu wa mlima wa ndege hakuja.
Yuko pale.
Hebu simama msichana wangu. We nawe umejificha ficha huko. Si mnaona anang'ara sasa?
Amen.
Haanguki kifafa tena.
Yes.
Maana kuna Mungu wa mbinguni aponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Haya, keti. Nilikuwa nataka nikuone tu nimtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anahuzunika na kusikitika leo kwa sababu anakuona unaenda kufunguliwa pale alipokufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile mama yule ametoka mbio kule, akamate mtoto amkataze kukaribia madhabahu, ameona kabisa akiwekwa wakfu mimi nimekosa.
Yes.
Mfalme akahuzunika, akafadhaika pamoja na wakuu wake wote, moyo wake ukawa na wasiwasi, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Akaanza kutafuta amezaliwa wapi huyo Kristo, kazaliwa wapi? Muulize mwenzako, Kristo kazaliwa wapi? Anauliza mpaka mfalme ameacha kazi za kufanya, vikao vinafanywa. Ujue kuna vikao vinafanywa kwa sababu yako.
Yes.
Kwani juzi hamkusikia hapa? Juzi nilimtukuza Mungu mpaka nilienda nyumbani nikisema, oh haleluya, kumbe Mungu unanijua, unanijua, unanijua. Sipigi kelele bure hapa, unanijua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Maana hapa pepo alinena maneno mazito, akaanza kuniambia, wewe unasikika sana, wewe kila kona utakayoenda ni Pastor Dadu, Pastor Dadu, wewe ulitoka. Nikajua kumbe Mungu ananifanya nisikike.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitoka hapa we, hata nilikuwa nisibebwe na pikipiki, lakini niliambia wenye pikipiki wako wapi leo? Maana Mungu anajitukuza kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna haja ya kujua wakati unaanza kufunguliwa, kuna ufalme mwingine unasikia vibaya. Hivyo simama wima, angalia nyota yako mahali ilizimiwa, Bwana anaenda kuifungua upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si sasa, ni sasa hivi.
Amen.
Endelea.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi,
Katika Bethlehemu ya Uyahudi,
kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
kwa maana ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hivyo hata ufanyeje, imeandikwa. Imeandikwa. Alafu imeandikwa nini?
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika ujumbe wa Yuda,
Wewe si mdogo katika ujumbe wa Yuda.
kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli.
Kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Kwako kutatoka mtawala.
Amen.
Kwako kutatoka mtawala.
Amen.
Wewe si mdogo.
Yes.
Kwako kutatoka mtawala. Ndio maana wamekukolea macho, maana wewe si mdogo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwako kutatoka mtu wa maana.
Yes.
Ndio maana wamesimama ili usisonge popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asha pale mlangoni.
Mnaacha mtu anatoka.
Watu kama wanaenda haja mlangoni huu, wajua hatujaweka geti. Unaweza kuona mtu anatoa ombe ako spiritual.
Yes.
Akikanyaga mlangoni akasema go, mkamuona anapanda mbio akienda. Kwa hivyo kama mtu anatoka muulize, waenda wapi mama? Kama ni haja mlango huko ku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama wanaenda hivi na wanaume wanaenda huko. Huko chungeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wewe si mdogo, kwako kutatoka mtawala. Kwako kutatoka mtawala. Na kwa sababu wanajua jamii hii ina watawala ambao wanafaa watoke, ndiposa mizimu imesimama. Wangapi wanajua historia ya boma zao hapa? Kuna wengine hapo ukiwauliza babu zao walikuwa wana magari, waliuliza bei gari kwa showroom wakanunua. Lakini tangu wafe hakuna njia hata ya mkokoteni. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hiyo nyota ya maendeleo ilizimwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea pale.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani,
Akawaita wale mamajusi faraghani,
akapata kwao hakika ya muda tangu
akapata kwao hakika ya muda
ilipoonekana ile nyota.
tangu ilipoonekana ile nyota. Tangu ilipoonekana ile nyota, akawaita, akawasikiliza. Nao kwa sababu hawana shida, wanatafuta mtoto wamsujudie. Wakamweleza tangu ilipoonekana hiyo nyota. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto,
Akawapeleka, akasema, shikeni njia, kaulizeni sana mambo ya mtoto, mkisha kumuona tu nileteni na mimi habari, ili mimi nami niende nikamsujudie.
na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Amen.
Lakini maneno haya anayasema si kwa nia njema.
Yes.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kaulizeni, kaulizeni habari ya mtoto, mkipata munirudie na mimi muniambie, ili mimi nami nikamsujudie. Bwana Yesu asifiwe. Haya, malizia hapo mbele.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu
Wakashika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia.
ya mahali alipokuwepo mtoto.
Na tazama, baada ya kushika njia, kumaanisha walitoka kwa njia. Walipotoka kwa njia, nyota ikazima. Bwana Yesu asifiwe. Maana walienda ambako nyota haiwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Lakini waliporudi kwa njia, ile nyota wakaiona tena. Biblia inasema wakafurahi furaha kuu, maana wameiona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu leo atafurahi furaha kuu, maana nyota yake ataiona tena. Ile nyota ataiona tena.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kisha ile nyota ikawaongoza mpaka mahali mtoto alipo ambapo amewekwa, wakafika. Endelea.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia,
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu,
wakafungua na hazina, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
dhahabu na uvumba na manemane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo sasa ndo kwenye vita na waokovu wa leo, msujudia mtoto lakini hawataki kufungua hazina.
Amen.
Amen, imepotea.
Amen.
Mimi nimeanza kukosana nao, hawataki kufungua hazina. Lakini hawa walipofika wakaona kitoto ndio hiki, wakamsujudia kwanza, kisha wakafungua hazina zao, wakamtolea dhahabu, tunu, uvumba na manemane, wakamkabidhi mama yake mtoto huyo. Dhahabu ni pesa ngapi?
Hai.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Dhahabu ni pesa ngapi?
Nyingi,
Ile dhahabu yenyewe nzuri, kacheni kadogo tu, nika pesa ngapi?
pesa nyingi sana.
Lakini wakamtolea kwa sababu wameongozwa na nyota mpaka mahali pale. Nyota ndio kiongozi wa maisha yako.
Amen.
Nyota yako ikifunikwa, maisha yako yamefunikwa.
Yes.
Nyota yako ikifa, maisha yako yamekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu amebaki na historia ya kwamba zamani nilikuwa hivi, lakini saa hii hata sielewi. Nyota imezimwa.
Yes.
Na ukipata mhubiri bandia atakwambia leta 5,000 nikupe nyota, wainunua. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini baada ya kuonana na mtoto walifungua hazina. Hazina yako wewe iko wapi? Wewe mtu umfuataye Mungu katika jina la Yesu, hazina yako iko wapi? Ulifungua wapi? Hazina yako ulifungulia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na hazina mbele za macho ya mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi leo nakwambia, Mungu anajua kuna mtu nyota yake inaenda kurudi.
Amen.
Inaenda kurudi.
Hallelujah.
Nasema inaenda kurudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, nyota inaporudi, hazina yako umefungulia wapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu mtoto waliyeona nyota yake ni mwaminifu, Biblia inamalizia ikisema baada ya kumaliza hayo wakaonywa na Mungu, wakaambiwa msirudi na kule kwa mkora, nendeni zenu.
Amen. Yes.
Ungekuwa ni wewe hata ungerudi saa hiyo hiyo. Kama ni wewe si ungeenda saa hiyo hiyo upeleke habari, maana ni mfalme. Maana ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wao wakaonywa, wakageuza njia, wakaenda kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wameenda wakifuata vile Mungu anataka. Mpendwa, kurudishiwa nyota yako lazima irudi. Lakini je, hazina yako umefungua? Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na hazina kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ufungue hazina, maana mamajusi hawa walienda. Kuna dini nyingine inasema wao humuomba Maria, maana ndo mwenye boma, ili Maria awaombee kwa mtoto. Lakini hapa andiko linapinga, linasema walienda wakashujudia nani? Mtoto. Sasa hebu soma hapo mwisho, imesemaje? Hawajasikia hao. Soma. Na wewe sikiza neno, usipige, usichati hapo. Ukichati na kufukuza.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye,
Wakamuona mtoto kwanza, ndo wakamuona mama ya.
Wakaanguka wakamsujudia, nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Walipokwisha kufungua hazina zao, tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Umesikia pametajwa mama hapo kwanza? Walienda kuona nani? Mtoto. Maana nyota iliwaongoza palipo mtoto. Kama ni mama walikuwa naye siku zote, kama ni mama alikuweko siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule wa ajabu aliyekuwa lazima wapige msitu mpaka wahangaike ni mtoto.
Amen.
Na mtoto ndo aliyekuwa na nyota. Ukisoma kitabu cha Ufunuo inasema yeye ashikaye nyota saba. Yeye ashikaye nyota saba. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nyota saba ni makanisa saba. Sijui moja ni letu, maana kuna makanisa zaidi ya saba duniani. Sijui moja ni letu ama ni lipi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kitabu cha Hesabu. Hesabu 24, soma mstari wa 17. Nataka tuende kwa maombi ya kurudisha nyota. Mtu wa Mungu, achilia moyo wako. Mateso hayatakuandama. Lazima nyota yako irudi. Hata kama biashara yako imekufa, maana nyota ya biashara iliibwa, leo lazima iamke. Soma.
Maji yatafurika katika ndoo zake.
Hapana.
Hesabu 24.
Hesabu 24:17.
24.
24:17 Kizungu. Hicho ni kizungu chenyewe hicho.
Namuona lakini si sasa.
Namuona lakini si sasa.
Tazama
Namtazama lakini si karibu.
lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo.
Nyota itatokea katika Yakobo,
Na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
na fimbo ya enzi itawapiga,
Nayo itazipiga piga pembe za Moabu
itawapiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja
na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia.
wana wote wa ghasia, itawavunja vunja. Wakati nyota itachipuka, fimbo itatokezea na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia.
Yes.
Kuna wana wa ghasia wamekuandama, ambao wameharibu nyota yako.
Yes.
Leo nyota inapotokea, fimbo itakuja mbele yako na kuvunja vunja wana wote wa ghasia, waondoke karibu na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nyota inapozimwa, matukio mengi huanza. Kuna watu walipendana na mumewe mpaka ikawa ni baby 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 baby, lakini nyota ya ndoa ilipozimwa ni hatui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima irudi, lazima irudi, lazima irudi.
Amen.
Lazima irudi. Inua mkono wako wa kuume, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa moyo wa imani, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, ninalisikia neno.
Bwana Yesu. Niko mbele zako mchana wa leo. Nimelisikia neno.
Bwana wangu, Bwana wangu, nyota yangu iliyozimwa mchana wa leo, niko hapa ili kuirudisha.
Bwana wangu. Bwana wangu, iliyozimwa mchana wa leo, niko hapa ili kuirudisha.
Nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana.
Soma tena Hesabu hiyo hiyo, soma pale umesoma. Kuna mtu hapa roho inaenda mbio, ameanza kusikia roho inapiga makonde, maana walioshika nyota wanashangaa ni maneno gani haya yanayoendelea. Kuna mtu hapa, kaeni makini. Nasema kaeni makini. Kaeni, na wewe asha hapo mlangoni, usiruhusu mtu kutoka tena. Kuna mtu hapa roho inaenda mbio, na usipochunga atainuka mbio. Soma.
Namuona lakini si sasa.
Namuona, lakini si sasa.
Natazama, lakini si karibu.
Namtazama, lakini si karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo,
Nyota itatokea katika Yakobo,
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli,
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli,
nayo itazipiga piga pembe za Moabu
na piga piga hizo pembe za Moabu na kuzivunja vunja
na kuzivunja vunja wana wote wa ghasia. Wana wote wa ghasia.
wana wote wa ghasia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si shetani ana pembe, pepo si ana pembe, ndo pembe za Moabu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ana pembe, na fimbo itainuka kuzivunja vunja zote, piga piga hizo pembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima urudishiwe nyota yako, lazima urudishiwe.
Amina. Amen.
Haijalishi ilizimwa vipi, ila tu ni kushauri, kama ulitoka kwa njia rudi.
Amen.
Maana walipoacha njia, nyota ilipotea. Huenda umeiacha njia ukaingia kwa mambo mengine. Rudi kwa njia, rudi kwa njia, rudi kwa njia, rudi kwa njia, rudi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanatoka kwa njia kwa mambo mbalimbali. Sijui wewe ulitokaje kwa njia. Muulize mwenzako, umetoka kwa njia wewe? Mpe mkono muulize, umetoka kwa njia? Rudi. Mwambie rudi kwa njia, maana fimbo yaja itakayozipiga pembe zote za Moabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatari ya kutokuelewa, mbona nimetumbukia katika mitego? Inawezekana ni kwa sababu yangu ama ikawa ni maonevu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni maonevu ni sasa hivi kutoka, lakini kama ni kwa sababu yako, mpaka wewe mwenyewe uamue kurudi kwa njia, hatimaye hiyo iachiliwe, maana ni wewe mwenyewe. Nilienda kuhubiri hapa, kunaitwaje hapa Junju, eneo moja la Junju, nikahubiri. Na mimi mahali kama hakujalia pepo sisikii vizuri, mpaka nisikie ile pepo limetoka. Sasa nilipopika kwa msichana mwingine, wakambeba wakaniletea hapo, nimwambia toka, ananiambia he, natoka na hii njia, nitazunguka hivi kisha nitarudi. Namuuliza unasemaje? Natoka na hii njia, nitazunguka hivi kisha nitarudi. Nikajua huyu pepo siku zote yako hapa na hakuna wa kumfukuza, kwa sababu mwenye pepo huyo aliyembeba ndani yake hajakubali aondoke.
Yes.
Unaweza kuwa umefungua milango kwa sababu ya uchoyo tu, pepo akapata mwanya. Kwa sababu ya wivu, pepo akapata mwanya. Kwa sababu ya fitina, pepo akapata mwanya. Kwa sababu ya kiburi ukajiona mimi ni bingwa, pepo akapata mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengine kama hayo. Wewe ukikaa kwa vikao kuongea mtu ni kabisa kabisa, pepo akapata mwanya. Lazima ujue ni nini kilisababisha nyota ya maisha yangu ikapotea. Amen, imepotea. Hakuna amen. Amen ni ya kutafuta. Wewe msimwangalie mwenzako ana wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila kitu umerogwa, hapana. Unaweza kuwa umejiroga. Sikiliza, kuna vipindi hata kwa TV vingine si vya kuangalia mchana kutwa, vinanasa akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na si wako hapa mashabiki wa mipira, si wako hapa. Hata sasa wanasema leo kuna manyu. Imenasa akili ya nafasi ya kusema leo kuna injili hakuna. Nafasi ya kusema leo naenda kufunga niombe hakuna. Hamtaki kusema amen. Mashabiki, Bwana asifiwe. Mashabiki, haleluya. Yaani lazima utambue ulimwengu una mambo yake. Sisemi usitazame, Lakini uwe na kiasi, acha nafasi kubwa ikuwe ya Kristo ndani yako. Ndio unaona mamajusi baada ya kusikiza mfalme wakagundua, hapana, huenda tumeacha njia, turudie ile njia yetu. Waliporudi kwa njia, nyota ikawaka. Kumbuka ni wapi ulikopotezea njia. Inua mkono wako wa kuume, sema, Bwana Yesu, nikumbushe, nikumbushe ni wapi nimepoteza njia ya utumishi wako, nikaanza kutapatapa. Leo niko tayari kurudi kwa njia niliyoiacha. Nisaidie Bwana. Kuna mtu anaugua mahali tu, na hii siku kuna mtu roho yake inaenda mbio, nyota ya ndoa yake inarudi, nyota ya pesa zake inarudi, nyota ya kazi yake inaregea. Walisema huyu hatafaulu, lakini sasa nyota inafunguliwa. Kuna mtu mahali, kuna mtu mahali, lazima yuko katika jina la Yesu. Mamajusi waliona nyota wakaanza kufurahi, wakaanza kufurahi, wakasikia vizuri. Nasema utasikia vizuri unapoiona nyota, utasikia vizuri, moyo wako utapata amani, maana nyota inarudi. Lakini je, umerudi kwa njia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki. Cha kuhoza kakimala kinchi.
Amen.
Simama kila mmoja. Wacha niombee hawa wa Warabuni nao wapate neno. Asante Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu naleta walioko Warabuni wote. Baba, wanaposikia neno hili wapokee nyota zao zirudi mahali pao, ili kuteswa na kuhangaishwa kukakome. Wengine wametoka huku Baba wakiandamwa na mapepo ya kufunga nyota zao. Bwana wangu, ninaja kwako, naomba ukawarudishie nyota zao za baraka na jina lako litukuzwe. Wametuma na sehemu ya 10 wabariki, wale hawajatuma wabariki, watakupa na siku nyingine. Baba, nimewakabidhi kwako, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto kutoka nje hakuna. Tunaomba kama ana haraka ya kwenda nyumbani ndo nusu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa wewe, njoo hapa wewe. Njoo hapa wewe. Njoo. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, nyota yako inarudi. Hebu kujeni hapa wazi. Kujeni hapa. Nyota yake inarudi yule pale. Tayari imefunguliwa. Wekeni watoto sawa sawa na muondoe hizo viti. Huyo ndo alikuwa anaugua. Huyo ndo alikuwa anaugua. Leteni hapa. Leteni hapa. Leteni. Nimewaambia kuna mtu hapa anaugua. Nyota ya kazi ilifungwa. Alipotoka Warabuni, walipofika walimkamata wakamfunga ili asirudi tena huko. Wanasema atafanya maendeleo. Kuja hapa. Leteni.
Tawala moyo.
Leteni hapa. Ondoeni hivyo vyombo hapo. Leteni hapa.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimesema kuna mtu. Lazeni hapa juu na mshikilie hapo. Watu wengine wasonge mbele. Leteni huyo dada pia. Nyota yake ya ndoa inafunguliwa leo. Inafunguliwa leo. Yuko hapa ameketi. Lete huyo.
Kubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Wazee mmelala tena. Nendeni pale. Nenda hapo mwisho. Nenda mwisho. Kuna mtu hataki kuinuka hapo mwisho. Wananiangalia hawa. Hawa kumbe hawaelewi mwisho ni wapi.
Mwisho ni wapi? Hiyo nyota ya ndoa hiyo lazima irudi. Huyu hapa, kamateni huyo, leteni hapa, leteni hapa kabla hatujafika mbali. Lazima nyota zirudi, lazima nyota zirudi. Waimbaji, ngojeni kwanza,
Nimekubali Bwana, nimekubali.
ngojeni kidogo waimbaji. Leteni hawa watu hapa, watu wote waje mbele. Huu si wakati wa kucheza. Lazima nyota yake ifunguliwe, irudishwe. Anatamani kurudi Warabuni, lakini walimfunga. Anasema ana bidii, atafanya maisha ya boma ile ibadilike. Wakasema wanafunga. Huyu naye ndoa yake ilifungwa. Songeni wote, songeni, kamera lazima uje pande hii. Watu wasonge, songeni huku nyote, simusonge. Munaogopa tena? Saa nyota yangu imepotea, sioni nyota tena, ninateseka. Bwana wa majeshi, angalia safari yangu ya kuenda ng'ambo imesimama, biashara zangu zimesimama, kazi zangu zimesimama, kisa nyota. Bwana wangu, naomba usinipite, usinipite Bwana. Tulia, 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 tulia. Nasema tulia, utajua naomba nini leo. Tulia, nyota zinaregea, nyota zinaregea. Achilia moyo wako, achilia moyo wako, nyota zinarudi. Wametaka kuzima nyota yako kabisa ili usifaulu tena, lakini yuko Mungu, yuko Jehova, yuko Jehova, yuko Jehova, yuko Jehova, yuko Jehova anayekurudishia. Utasikia nywele zinasimama, utasikia nywele zinatetemeka, utasikia nywele zinatetemeka. Nyota inaregea, nyota inaregea. Haya waimbaji, imba. Mliokuwa mnaimba simuimbe.
Mataifa yote yatakusanyika wapi?
Mbele zako Bwana Mwokozi,
Na wenye dhambi wote watakusanyika wapi?
mbele Bwana Mwokozi.
Waliookoka
Nyota yako lazima iregee.
watakusanyika wapi?
Mbele zako Bwana Mwokozi,
Zake Mwokozi, na wenye dhambi wote watakusanyika wapi?
mbele zako Bwana Mwokozi,
Mwokozi takatifu
lazima warudishiwe hata kama hutaki.
watakusanyika wapi?
Mbele
Zake
Bwana Mwokozi,
Mwokozi, na wenye dhambi wote watakusanyika wapi?
mbele za Bwana Mwokozi,
Mwokozi, na washirika wote
Uombe, umwambie Mungu, nyota yangu iko wapi? Bwana wa majeshi, ninaidai. Enda ukaidai leo. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Esa Bwana Mwokozi, Bwana, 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 haleluya. Enda mbele za Bwana sasa, kila mmoja akaombe, kila mmoja sasa kaombe. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, mwambie Jehova, mwambie Mungu, nyota yangu, baraka zangu ziko wapi? Zilifungwa wapi? Zilifungwa wapi? Uko wapi Mungu uliahidi kunifungua? Uko wapi? Uko wapi leo? Uko wapi leo? Mungu wa majeshi, uko wapi leo? Uko wapi uliyeahidi kunirudishia karama yangu? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi uliyeahidi kunirudishia, kunirudishia? Uko wapi Mungu wa majeshi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Ulienda wapi? Jehova, Jehova, uko wapi? Mungu wa mbinguni, uko wapi? Uko wapi? Jehova, uko wapi? Urudishaye, urudishaye. Uko wapi leo? Uko wapi leo? Uko wapi leo? Nauliza, uko wapi? Ulienda wapi? Mungu wa mbinguni, ulienda wapi? Jehova Rafa, ulienda wapi? Mungu wa Ibrahimu na Isaka, uko wapi Mungu wangu? Ponya mtoto huyo, fungua mtoto huyo, fungua mwana huyo. Uko wapi? Uko wapi? Mungu uko wapi? Uko wapi? Jehova uko wapi? Wewe Jehova uko wapi? Uko wapi? Uko wapi leo? Uko wapi leo? Mbona nateseka? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi Mungu uliyeahidi kunipa amani, uliyeahidi kunipa uzima? Uko wapi? Uko wapi? Masia, uko wapi? Uko wapi? Nasema uko wapi? Mungu uliyeniahidi kunibariki mimi, kunifungua mimi, uko wapi? Ulienda wapi? Nasema alienda wapi? Jehova mwenye kuponya alienda wapi? Alienda wapi? Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, uko wapi leo? Uko wapi leo? Uko wapi leo? Fungua maisha yangu, fungua maisha yangu, fungua nyota yangu, rudisha nyota yangu. Bwana wa majeshi, nyota ya huduma, nyota ya huduma juu ya mtoto huyu inarudi leo, narudisha leo, narudisha nyota ya huduma ya mtoto huyu, ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Irudi leo, irudi leo, irudi leo. Ninarudisha, ninarudisha nyota hiyo iliyozama, nyota hiyo iliyozama, nyota hiyo iliyozama, narudisha leo, narudisha leo, inaregea, inaregea, inaregea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, ushindi wa Bwana, pokea ushindi, ushindi wa Bwana, pokea ushindi, ushindi wa Jehova, pokea ushindi. Leo ni leo, nyota yako, nyota yako. Nani ali ilifungwa wapi? Ilifungwa wapi? Masia wangu ilifungwa wapi? Nyota yangu ilifungwa wapi? Bwana wa majeshi, angalia leo, ninakuita, ninakuita Bwana wangu, fungua hiyo milango, fungua hiyo milango, nadai nyota yangu, nyota yangu, rudisha hiyo nyota ya mama huyu kurudi Warabuni, rudisha sasa, rudisha sasa waliofunga na sadaka hiyo. Bwana wa majeshi, wewe ni sadaka tosha. Nasema rudisha, nasema rudisha, nasema narudisha, narudisha leo, narudisha leo, narudisha leo, ninarudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, ninarudisha, ninarudisha kwa jina la Yesu, Ninarudisha hiyo nyota hiyo, ninarudisha hiyo nyota hiyo, ninarudisha. Bwana wa majeshi, narudisha. Nyota inarudi, zinaregea, nyota zinarudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo nyota lazima zirudi, lazima ziregee, lazima zirudi. Nyota hiyo, nyota hiyo iliyozimwa lazima irudi. Nyota ya biashara lazima irudi. Narudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha, naregesha kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninarudisha hiyo nyota iliyochukuliwa, iliyochukuliwa, ninarudisha, ninarudisha. Yesu narudisha, Yesu narudisha. Sasa narudisha, sasa ninaregesha, sasa ninaregesha hiyo nyota hiyo, ninarudisha, ninaregesha kwa jina la Yesu. Pokea kibali chako, pokea kibali chako, pokea kibali chako, pokea kibali chako. Ni nani yule? Ni nani yule? Ni nani huyo? Ni nani yule? Ni nani yule? Ni nani yule? Ni nani yule anayepigana na biashara yako? Ni nani huyo aliyefunga duka? Aliyefunga duka lako ni nani huyo? Haya, hiyo nyota narudisha, narudisha. Umemfanya anazungusha vindoo. Huyu si wa kuzunguka na ndoo, si wa kuzunguka na vindoo. Fungua hiyo duka yake, fungua. Nasema fungua, nasema narudisha nyota yake ya baraka, nyota yake ya biashara, nyota yake ya biashara ninairudisha, ninairudisha by fire, by fire, by fire. Naregesha, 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 naregesha huko kwa Richard Kubai, ninarudisha hiyo biashara, hiyo biashara ulioifunga. Unai madhabahu yako ya dini, madhabahu yako chafu, ninaregesha, ninaregesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila waliofungwa, kila waliofungwa leo lazima warudishiwe, lazima warudishiwe, lazima warudishiwe. Inua mikono miwili juu. Haijalishi waliokufunga, waliokufunga, waliokufunga walitoa nadhiri ya kurudisha sadaka kiwango gani? Yesu amekuwa sadaka tosha. Yesu amekuwa sadaka tosha. Mwana wa Mungu alikuja akawa sadaka kamili kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Nyota zinaregea, zinaregea. Hey! Wewe si wa kuzungusha visanduku vya samaki kule na kule. Wewe si wa kutembea na kisinia cha samaki. Duka lako lilienda wapi? Duka lako lilienda wapi? Wewe, duka yako ilienda wapi? Biashara yako nzuri ilienda wapi? Walichukua hiyo nyota, wanaitumia, wanaitumia na watoto wao, wanaitumia na wana wao. Leo nafungua, leo nafungua, leo nafungua, leo nafungua. Pewa. Mtu aweke mkono juu ya yule mama. Weka mkono juu yake, weka mkono juu yake. Katika jina la Yesu nafungua leo, nafungua leo, nafungua hiyo, nafungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine wamefungwa ili wasiombe. Nyota ya huduma, nyota ya huduma iliibwa ikafungwa. Oh Yesu, nafungua leo, nafungua leo.
Nafungua leo, nafungua leo, nafungua leo, narudisha. Fungua macho yake aone, aone. Fungua haraka, harakisha, harakisha. Wengine wamefungwa nyota za ndoa zao, hawapati waume wa kuwaoa, wanabaki nyumbani. Wengine waume wanawatoroka. Nafungua, nafungua leo, nafungua leo, nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nafungua, narudisha upendo wa kwanza, upendo wa kwanza kwa mumewe. Narudisha, narudisha, narudisha wachumba, narudisha, narudisha hao wachumba, narudisha, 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 naregesha ndoa zao. Toeni mtoto, narudisha, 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 narudisha hizo ndoa, nyota ya ndoa, narudisha, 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 narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha, narudisha uzima, uzima wake, nyota ya mafanikio wanataka kuizima, narudisha, narudisha, narudisha juu ya mzee huyu, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha maisha mazuri, narudisha baraka zake, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha waliofunga duka, walioharibu duka hilo, narudisha, narudisha, narudisha siku ya leo, ninarudisha, ninarudisha, narudisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala. Nimewakabidhi mikononi mwako Baba, shughulika mwenyewe na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Pigia Yesu makofi makubwa. Kabusu nyuma. Ngoja ni muse mchecheri, ngoja ni muondoe bibi unayesema Bwana wa majeshi
Singwenzi, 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 singwenzi.
Acha wewe, lazima arudi. Huyu ndo mwenye kiapo, ndo aliapa na wewe. Weka moto, narudisha nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake.
Nindakutuwa uwe, uwamvoyeraye, nindakutuwa uwe.
Unaniweza.
Nindakutuwa uwe na mutsuhira jine zose akigba akidzakwamira ukiona ni mimi ahatinira kwenda nindamusa mwaka huu na malaka singwenzi singwenzi.
Ngoja nikutsuhire rojinero, ngoja nikutsuhire we rojini. Bwana wa majeshi, hilo jini lililotumwa kwa dada huyu nalituma kwake, namrudishia huyo mchawi, namrudishia kwake, limrudie mara 770 katika jina la Yesu. Kwako narudisha baraka zao, biashara yao nairudisha, ikaregee, wakutukuze Mungu uliye juu.
Isha. Ish. Yes. Ndio.
Kwa jina la Yesu tumeomba. Kisha mtoto huyu fahamu zake narudisha, mapepo yaliyomkamata. Weka moto, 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 weka moto.
Chop. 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 Chop.
Kule mizimuni ninafungua mtoto huyu, ninamfungua, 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 ninamfungua.
Chop. Fungua. Fungua. Rudisha. Rudisha. Funguliwe. Fungua.
Sasa afunguliwe.
Fungua.
Toa hiyo macho yako ya kombo.
Yes.
Utatoa hutoi?
Toa.
Ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto.
Choma. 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 Choma.
Ninafungua hiyo huduma yake ndani yake, ninafungua roho ya mauti kumwandama mtoto huyo na kifafa cha mapepo kishindwe katika jina la Yesu.
Fungua. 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 Ishinde. Jina la Yesu.
Nimemtakasa kwa damu yako, kwa jina la Yesu tumeomba.
Takasa. Amen.
Amka.
Yes.
Ni lazima, si kwa hiari yako.
Yeah. Yes.
Nimesema si kwa hiari yako, si kwa hiari yako.
Watoka wapi? Watoka wapi?
Wauliza nini?
Asiende kwa sababu gani? Watoka wapi? Wewe ni nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wewe ni nani?
Hujajua? Bado hujui? Naitwa mtumishi wa Mungu. Wewe ni nani nawe?
Sitatize.
Niambie, wewe ni nani?
Sitatize.
Utaniambia ama?
Aende wapi?
Aende kazini.
Hakuna.
Anaenda.
Hakuna.
Nampeleka.
Hakuna.
Nampeleka.
Hakuna.
Yesu anampeleka.
Wampa gari ya kazi gani huyu mtoto?
Namupa.
Ataringa.
Hakuna shida, kila mtu alinge.
Hiyo gari wampa ya nini? Ataringa huyu mtu.
Ataringa na aringe na vyake.
Atakuja kule nyumbani, ataturingia.
Eh?
We!
Eh?
Atakaje wapi? Hakuna.
Si ndio vizuri?
Wataka umpe hiyo gari.
Bwana wa majeshi
Nilifunga hiyo gari miaka mingi. Hatapeleka gari.
huyo, eh?
Kwani uelewi wewe?
Na mimi naelewa.
Wataka aje turingie kule nyumbani?
Leo anapelea, funguliwa, anafunguliwa, anaenda, anaenda.
Haendi mahali. Nimekwambia haendi. Haendi. Ile gari.
Yesu, Yesu anampa, Yesu anampa, Yesu anampa, Yesu anampa.
Hakuna gari. Hakuna. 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 We!
Angalia huyo anapewa.
Unijui.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii. Ah, pokea, pokea, pokea. Sasa unalia na we ni mkali. Si we ni mkali, mbone unalia? Eh? Ninampatia gari nzuri asafiri, aende. Kwanza apande ndege, kwanza apande ndege. Akishuka ana gari nzuri, parking nimemtengezea hapa, atakuwa ana paki. We ni nani wewe? Wewe leteni hapa karibu, lazima uniambie kwa nini unakataa. Mbona si uringe na uchawi wako?
Ataringa. Ataringa huyo mtoto.
Na we si uringe na uchawi wako?
Ataringa huyo mtoto.
Eh.
Ataturinga, atakuwa na aibu mtaani.
Eh.
Wachawi tumeshindwa. Ni aibu mtaani.
Eh. Itakuwa aibu mtaani. Wachawi wameshindwa.
Aibu.
Mnasema wachawi wapate aibu wasipate?
Wapate.
Wasikia hiyo wewe? Kwanza ninawatawanya wachawi wote wa huko Jibana na Chonyi, nawatawanya katika jina la Yesu. Kwisha, hamuna uwezo tena. Mpeni nyota yake aende. Mpeni haraka haraka, chomeka, chomeka.
Na nyota kubwa huyo. Ana nyota kubwa huyo.
Ah, mupe nyota kubwa yake, sini yake.
Ana nyota kubwa.
Kwani ni wewe ulimupa?
Ana nyota kubwa.
Mupe, mupatie. Nasema mupe haraka tena, haraka tena, mupe, mupatie haraka haraka, mupe mwenyewe, mupe vizuri, mupe.
Mupe.
Ni kubwa ni yake, mpatie, mupe, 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 mshike mkono, mupe.
Mupe. Yan.
Mahali ulichukua hapajui, hupajui, bado, bado, mupatie, mupatie, mupe mkononi, mupe mkononi, na umwambie we ni nani, na umwambie we ni nani, na umwambie we ni nani, na umwambie, na umwambie, na umwambie, mwambie, eh?
Nimempa. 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 Sitamfuatilia tena. Sitamfuatilia tena. Sitamfuatilia tena. Sitamfuatilia tena.
Mupe mkononi,
Nimempa.
mupe mkononi, bado mupe mkononi.
Nimemaliza. Chukua mpaka watoto, mpaka watoto, mpaka watoto, mke wake, mpaka mke wake, chukua vitu vyako.
Ulimpa wampe, mupatie.
Sitaki tena habari na wewe. Sitaki.
Kuja hapa, kuja hapa, mpaka umpe mkononi. Mupe. Kwani ulifanya kurusha? Si uliokota? Uliitoa wapi? Pale uliitoa, rudisha, rudisha.
Miguu yake, miguu yake, miguu yake, miguu.
Ah, chukua, rudisha, rudisha basi. Kwani huioni hiyo miguu? Mbona wafanya kurusha? Mupatie haraka, ngoja nikuchome. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, teremusha moto, teremusha moto, teremusha moto, teremusha moto, teremusha moto. Achomeke huyo, achomeke huyo, achomeke huyo, achomeke huyo, achomeke huyo, achomeke. Nasema mchome, nasema mchome, nasema mchome, nasema mchome, mchome sasa. Mupe mkononi, usijifanye humuoni.
Nimempa, nimempa.
Bado sio yeye, si yeye, si yeye, huyo huko. Mupe.
Mupe.
Nimempa.
Mupe mwenyewe.
Nimempa nyota yake.
Mwambie.
Na watoto wake.
Tamuka.
Na bibi yake. Na vitu vizuri vizuri huyu. Jinga huyu.
Si mjinga anapewa na Mungu. Wewe ndo mjinga unasumbua. Chomeka. Mupe.
Maisha yake nimemhangaisha muda mrefu. Muone vile amekonda.
Mupe.
Nimekupa watoto, nimekupa mke, kazi yake, gari yake kubwa nimempa.
Haya. Sasa niambie wewe ni nani? Nikuchinje, nikukate, nikukate panga. Utaniambia.
Ni babake. Achana na mwingine.
Hao mengine niwache. Tika jina la Yesu, weka moto. Ninamtakasa kwa damu yako. Funguliwe mama huyu. Ametumika kama chombo. Kwa jina la Yesu tumeomba. Nyota yake ya baraka, nyota yake ya ndoa, naregesha, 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 naregesha.
Rudisha. Rudisha.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Inarudi, inarudi, inarudi. Naregesha sasa, naregesha, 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 naregesha.
Rudisha. Rudisha.
Kwa jina la Yesu.
Rudisha.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Naregesha, ninaregesha, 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 ninarudisha, ninarudisha katika jina la Yesu.
Rudisha. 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 Jina la Yesu.
Mama huyu ni huru, na ni huru kabisa.
Huru, huru kabisa.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Mlifunga biashara yake ndo ashindwe na maisha, ndo arudi nyumbani. Huo ndo mpango. Huo ndo mpango. Sina wauliza. Huo ndo mpango.
Mchama na biashara samaki tanendo jamali. Chinyoshe we. Endo jamali.
Kumbe walikasirika maana ule alimrudishia mali yake.
Samaki.
Bado sasa ajenge manyumba. Ni muche yuyu.
Ana
Ni muche na nusu.
na kalanga.
No. Narudisha hiyo nyota yake ya biashara, narudisha, narufungua, nafungua hiyo biashara yake, nyota yake ya biashara namupa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa anarudishiwa kila kitu. Kila kitu kilichochukuliwa kinaregea. Yesu amemrudishia. Na jina lako Bwana litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Yes.
Wanamutesa hiyo nyota yake wameichukua, asiwaone tena.
Yes. Fungua. Choma. Choma.
Ninafungua hayo macho ya roho, ninayafungua, ninayafungua.
Fungua. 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 Fungua.
Yesu fungua, Yesu fungua,
Fungua. Fungua.
Mikono nyinyi katika jina la Yesu nateka nyara, narudisha kila kilichochukuliwa ndani yake.
Rudisha Ndio. Yes.
Naregesha macho yake ya rohoni yaanze kung'ara, aanze kuwaona, aanze na huyo nyanya, huyo nyanya mwenyewe ambaye alimfunga, mwenye kupanda kwenye kichaka na kuharibu mahindi na kuchukua nyota za wengine.
Rudisha. Yes. Rudisha. Rudisha. Yes. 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 Ndio.
Weka moto, weka moto, weka moto, Achomeke, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, teketea, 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 chomeka, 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 chomeka wewe, chomeka wewe, chomeka wewe, teketea, teketea, chomeka, chomeka, haya chomeka, haya chomeka, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, mara ya kwanza, ngoja nianze, mara ya pili, ngoja nije, mara ya tatu, haya ngoja, mara ya tatu, ngoja sasa, mara ya nne, we tulia, mara ya nne, ndio hiyo, mara ya tano, Yesu ongeza, Yesu ongeza, mara ya sita, Yesu ongeza, mara ya saba katika
Chop. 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 Chomeka. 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 Chop. Chomeka. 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 Chop. Chop. Chomeka. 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 Choma. Chomeka. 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 Chop. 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 Chomeka. Chop. Chomeka. Chop. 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 Jina la Yesu. Sikia moto.
Sema sasa, wewe ni nani wewe? Ni nani wewe? Wewe ni nani? Tamka. Husemi? Husemi? Ngoja nitie moto kwa tumbo. Si kwa tumbo ndo unaweka nyama. Unamulisha nyama huku. Huku Huku. Bwana Yesu, ongeza moto. Ongeza moto. Natoa kila alichomulisha.
Kila alichomrisha nakitoa, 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 ninakitoa. Na hiyo akili yake kuivuruga, kuichanganya, ninamtoa. Sema, wewe ni nani wewe? Nakuuliza wewe ni nani? Utafungua ufungui? Mtoe pale kwa chama. Ulimpeleka kwa chama. Ulimpeleka kwa chama. Twendeni huko kikundi chao wanakutania. Ngoja nikuje huko. Bwana wa majeshi, huko mlima wa ndege, pale kichakani wanapokutana. Yesu ingiza moto. Yesu ingiza moto. Ingiza moto. Ingiza moto. Ingiza moto. Ingiza moto. Ingiza moto katika jina la Yesu. Sema, fungua. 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 Nafungua. Nafungua. Nafungua mawazo yake, kichwa chake, maono yake. Nafungua, nafungua. Sasa nafungua, ninamuweka huru. Ni huru, ni huru. Narudisha, narudisha nyota ya huduma, narudisha. Akiomba aone, aone hata zile irizi mnazotumia kuruka nazo, katika jina la Yesu ninamuweka huru, awe huru kabisa, na jina lako litukuzwe. Mtoto huyu narudisha fahamu zake, aamuke akutukuze Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amuka, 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 amuka. Nasema amuka. Yes. Uwaone wote, uwaone wote, uwaone wote, wote wanaonyonga na kuanga. Uwe na kiasi, uwe na kiasi wakati umewaona. Roho wa Mungu akupe kiasi. Baba, namkabidhi mtoto huyu mikononi mwako. Hili pepo lililomwandama na kumhangaisha, weka moto. Chop! Ninamtakasa kwa damu yako, afunguliwe, afunguliwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Pigia Yesu makofi makubwa. Hivyo ndivyo nyota zinarudi. Si lazima ukalipe 5,000 za sadaka urudishiwe nyota. Nyota haiuzwi. Halo? Nyota haiuzwi. Ndugu Richard, duka yako inarudi. Iweni watu wa kufunga na kuomba. Duka yako inarudi. Waliofunga duka yako leo wamepiga bye bye. Na ndugu Carlos, Ulaya unaenda. Ulaya unaenda. Hata kama walifunga wakasema usiende popote, unaenda katika jina la Yesu. Ulipiguza biashara mpaka ukapata mahari, ukaenda kurudisha wakakufunga. Leo wamekufungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inueni mikono miwili nyote, semeni Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kunirudishia, kwa kunirudishia kilichochukuliwa. E Bwana wangu, nisimamishe sasa.